Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imewakuta mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu na kesi ya kujibu katika kesi ya ugaidi inayowakabili. Uamuzi huo umetolewa leo Ijumaa Februari 18, 2022 na Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo zikiwa zimetimia siku 202 tangu kesi hiyo ianze. Hatua hiyo inakuja baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wake kwa kuwaita mahakamani mashahidi 13 kati ya 24 iliyokuwa imepanga kuwaita, huku ikitoa vielelezo 39. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni Halfan Bwire Hassan, Adam Hassan Kasekwa maarufu kama Adamoo na Mohamed Abdillahi Ling'wenya. Tangu kesi hiyo ianze, imesikilizwa na majaji watatu ambaye ni Elinaza Luvanda, Mustafa Siani pamoja na Joachim Tiganga. Kwa upande wa jamhuri, mawakili ni Robert Kidando, Pius Hila, Abdalla Chavula, Jenny Treza Kitali, Nasoro Katuga, Esther Martin, Tulimanywa Majige na Ignas Mwinuka. Upande wa utetezi wamekuwa na jumla ya mawakili 26 wakiongozwa na Peter Kibatala. Baadhi yao ni Nashon Nkungu, John Malia, Dickson Matata, Fredrick Kiwelo, Faraji Mangula, Sister Lois, Michael Mwangasa, Gaston Garubindi, Selemani Matauka, Maria Mushi, Hadija Ronne na Idi Msawanga. Jumatano Agosti 19, 2020, Halfan Bwire Hassan, Adam Hassan Kusekwa na Mohamed Abdalla Ling'wenya walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa makosa 7 waliodaiwa kuyatenda kati ya Mei Mosi na Agosti Mosi 2020. Pia walidaiwa kukutwa na silaha, vifaa vya milipuko, sare za jeshi la wananchi wa Tanzania ni JWTZ na dawa za kulevya aina ya heroin. Usiku wa kuamkia Julai 21, 2021, polisi waliwakamata watu 11 kwenye hoteli ya Kingdom mjini Mwanza, na siku iliyofuata walithibitisha kuwakamata viongozi 15 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wao Mbowe. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.